Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, laqad dakhalna fi shahri llahi al-muharrami, hakika tumeingia katika mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala wa kwanza ambao ni Muharram, ahadi al-ashhuri al-arba'ati al-hurumi, mojawapo ya mwezi katika miezi minne ambayo ni mitukufu. Shahrun ni mwezi ambao kwamba sharafahu Allahu wa faddalahu, ameutukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ameufanya bora mwezi huo wa Muharram. Wahdharu an tadhlimu fihi anfusakum, na muwe na tahadhari musije kudhulumu ndani ya mwezi huo wa Muharramu nafsi zenu, bisayiati, kwa kuyafanya makosa mbalimbali, shirkiyatan au bid'an, makosa ambayo kwamba ni ya kishirikina au makosa ambayo ni ya bid'a, mambo ambayo hakuyafundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam na wala hayakuja ndani ya kitabu cha Allah jalla fi ula, au dhunuban, au kwenda kuyafanya madhambi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza pamoja na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fakad nahakum rabbukum an dhalika faqala, hakika amewakatazeni Mola wenu mlezi kutokamana na kuyafanya makosa hayo, na akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, na wala msidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hiyo mitukufu. Hiyo ni Suratu Tauba aya nambari 36. Ikhwatal iman, kuna hikma gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuambia tusidhulumu nafsi zetu ndani ya miezi ambayo kwamba mitukufu? Lianna sayiati, ni kwa sababu ya yale makosa na madhambi, ta'dhumu idha fu'ilat, yanakuwa ni makubwa pindi yanapofanywa, fi zamanin fadilin, katika zama zilizokuwa bora au katika nyakati zilizokuwa bora. Hiyo ndiyo hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutukataza ya kwamba tusijaribu kudhulumu nafsi zetu kwa kuyafanya makosa, kwa kuyafanya madhambi ndani ya miezi ambayo ni mitukufu ambayo nitaitaja. Ni kwa sababu unapoyafanya makosa ndani ya miezi hiyo, yale makosa na madhambi yanakuwa ni makubwa zaidi kinyume na miezi mingine. Kal ashhuril hurumi, kama mfano unapokwenda kuyafanya madhambi katika miezi ambayo ni mitukufu, wahia, na miezi yenyewe Dhulqaada, mwezi wa kwanza ni mwezi wa 11 ambao ni mwezi mtukufu, wa Dhulhijjati, na mwezi wa 12, wal Muharramu, na mwezi ambao ni wa kwanza ambao tupo ndani yake, wa Rajabu, na mwezi ambao ni wa saba. Miezi hii Allah jalla fi ula ametukataza kwenda kudhulumu nafsi zetu kwa kuyafanya makosa mbalimbali, kwa kuyafanya madhambi mbalimbali, kwa sababu ndani ya miezi minne hiyo tunapokwenda kuyafanya makosa na madhambi yanakuwa ni makubwa zaidi kinyume na miezi mingine. Wa fi shahri Ramadhana, na vile vile mtu anapokwenda kuyafanya makosa kwenye mwezi wa Ramadhan yanakuwa madhara yake ni makubwa zaidi. Wa ashri Dhilhijjati la awali, na lile 10 la kwanza katika mwezi wa 12 kulingana na kalenda ya Uislamu, yani mwezi wa Dhulhijja. Au makanin fadilin, Au mtu anapokwenda kuyafanya madhambi na makosa katika sehemu iliyokuwa bora, pia madhambi yake yanakuwa ni makubwa zaidi kinyume na sehemu nyingine atakapoyafanya makosa yale. Kamakkata, kama mfano wa mtu kwenda kuyafanya makosa katika mji wa Makka au katika mji wa Madina, madhambi yake yanakuwa ni mabaya zaidi kuliko anapoyafanya kwenye miji tofauti na Makka na Madina. Au masjidin, au mtu anapokwenda kulifanya kosa ndani ya msikiti, madhara yake, maafa yake yanakuwa ni makubwa zaidi kinyume na sehemu ambayo sio msikitini. Qala Qatadatu radhiyallahu anhu, amesema Qatada, radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye, inna dhulma fi shahri alharami, hakika ya kufanya dhulma katika mwezi ambao kwamba uliokuwa mtukufu, a'dhamu khati'atan, ni kosa kubwa zaidi, wa wizran, na ni dhambi kubwa zaidi, mina dhulmi fima siwahu, kinyume na dhulma ambayo utaifanya kinyume na mwezi ambao kwamba sio mtukufu. Unapokwenda kuifanya dhulma ndani ya mwezi kama huu mtukufu wa Muharram, madhara yake, maafa yake yanakuwa ni makubwa zaidi kinyume na miezi ambayo kwamba sio mitukufu. Kwa maana hiyo, Qatada anathibitisha ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuonya na kutukataza tusiyafanye madhambi katika miezi mitukufu. Kaangalie Ibn Kathir, kitabu nambari 1 au juzuu ya kwanza, ukurasa 148, utakwenda kuyapata mambo hayo. Hili ni jambo la kwanza ambalo tulikuwa tunatakiwa tulifahamu, ya kwamba mwezi huu wa Muharram ni mwezi ambao ni mtukufu, na kama mwezi huu ni mtukufu, yale ambayo tunayotakiwa tuyafanye ndani ya mwezi wa Muharram yanatakiwa yawe yanamridhisha Allah jalla fi ula. Kwa sababu gani? Tunapokwenda kuyafanya, malipo yake na ujira wake unakuwa ni mkubwa zaidi kinyume na siku nyingine, kinyume na miezi mingine ambayo sio mitukufu. Lakini pia tumepata ya kwamba tunapokwenda kuteleza na kuyafanya madhambi au makosa, maafa na madhara yanakuwa ni makubwa zaidi kinyume na miezi ambayo sio mitukufu.